Kadiria. Kadiria, round off kwa Kiingereza. Hapa unapatiwa nambari kama hii zidisha na hii zidisha na hii zidisha hii zidisha na hii zidisha na hii. Ukiambiwa kadiria, unaweza kadirisha nambari zote mbili. Hapa tutafanya makadirio ya nambari zote mbili. Angalia hii imefikia 5. La, la au hapana, hapana haijafikia 5. Kwa hivyo utaandika 50 zidisha na 60. Hii imefikia 5, hapana. Kwa hivyo ni 40 zidisha na, utasema 40. Hapa hii imefikia 5, ndio. Hii haijafikia, kwa hivyo itateremka chini. Hii imefikia 5, ndio. Hii imefikia 5 na pia ikapita. Kwa hivyo hii hapa, hii nambari ndio tunaangalia. Ikifikia 5 unapandisha juu, kama haijafikia unateremsha iwe chini. Hapa 80 utaipandisha juu iwe 90. Nini? Hapa kutakuwa na itakuwa hii. Au unaweza ibadilisha iwe 300, lakini wacha tujaribu njia zote mbili. Na hapa itakuwa 50. Hapa itakuwa 50 pekee. Na hapa 50. Haya, hii zidisha na hii ni 3 0 0. Hii zidisha na hii 16 alafu 0 0 0. 6 0 0 72 kwa sababu hizi mbili alafu 0 0. Hapa itakuwa ni 15 alafu 0 0. Sasa hapa ukitumia njia nyingine utaandika zidisha na 50 alafu 60 zidisha na 50. Ili iwe 1000 alafu hapa ni 3. Utaongeza hizi mbili upate. Kwa hivyo utaandika hii. Hii ndo jibu nzuri kuliko hii. Kwa hivyo hii tutaachana nayo. Na hapa utaendelea vivyo hivyo. Zidisha na 18. Utabadilisha hii nambari iwe zidisha na 20. Haya, hapa utaandika 900 zidisha na 20 alafu 80 zidisha na 20. Itakuwa 9 ongeza 2 ni 18 alafu 1 2 3. Hii zidisha na hii ni 16 alafu 1 2. Haya, zidisha na 74. Hapa utaikaribisha kwa makumi na pia hii, angalia hii nambari itateremka iwe 70. Zidisha itakuwa alafu 10 zidisha na 70 itakuwa 7,000 alafu 700. Ongeza hizi mbili itakuwa Haya, tuendelee. Hapa kuna 344 zidisha na 41. 300 itakuwa ni 340 zidisha na 40. Itakuwa 300 zidisha na 40 alafu 40 zidisha na 40. Itakuwa ni 12 kwa sababu hizi mbili, alafu hizi sufuri ni 3, unaweka sufuri mara 3. Zidisha hii na hii 16, alafu hii moja hii moja moja. Unaongeza unapata hiyo. Zidisha na 24 itakuwa ni 600. Zidisha na hapana, itakuwa 600. Itakuwa ni zidisha na 20. Kwa hivyo itakuwa ni Sababu hii imefikia 5, itapandisha hii nambari iende juu. Hii haijafikia 5, hii nambari itateremka. Hapa ni 600 zidisha na 20, alafu 40 zidisha na 20. Iwe 12, 1 2 3, alafu hapa itakuwa 8 0 0. Ukiongeza zote pamoja utapata 12 hapo hivyo. Haya, kuna moja ya mwisho, kuna zidisha na itakuwa ni 970, alafu zidisha na 90. Itakuwa ni 900 zidisha na 90, alafu 70 zidisha na 90. Itakuwa hapa itakuwa ni 81 kwa sababu ya hii na hii, na 1 2 3 1 2 3 0 mara 3. Na hapa kuna hizi itakuwa ni, alafu kuna 1 2 1 2. Ukiongeza zote pamoja zitakuwa 300. Hapa ni 7 8. Haya, tunaambiwa bei ya kitabu kimoja. Bei ya kitabu kimoja ni shilingi 612. Shule ilinunua vitabu 46. Kwa hivyo utaandika zidisha na 46. Hapa itakuwa tutaifanyisha iwe zidisha na 50. Itaipandisha hii iwe juu kwa sababu hii imeshafikia 5 ikapita, itapandisha hii nambari ifike juu, ifike hapa. 600 zidisha na 50, alafu 10 zidisha na 50. Itakuwa ni hii zidisha na hii itakuwa ni 30, alafu 1 2 3. Hii zidisha na hii itakuwa ni 500. Ukiongeza zote pamoja itakuwa ni, walitumia kama pesa ngapi? Walitumia kama shilingi. Unaweza sema walitumia kama shilingi. Haya, tunaambiwa kuna wanafunzi. Kuna wanafunzi. Wanafunzi ni madarasa ni 16. Haya, pata jumla. Jumla. Kuna wanafunzi kwa kila darasa. Darasa. Ukiambiwa pata jumla, huambiwi uongeze, unaambiwa upate ni watu wangapi ambao, wanafunzi wangapi ambao wako kwa madarasa zote. Unazidisha na hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni 30 zidisha na 20. Itakuwa ni 600. Hiyo nadhani hiyo ilikuwa rahisi sana. Kwa hivyo jibu wanafunzi itakuwa ni kama walikuwa kama wanafunzi 600. Hapa tunaambiwa viti vimepangwa, viti vimepangwa kwa safu. Safu, safu, column, row. Safu ni row kwa Kiingereza, safu 54 na nguzo 66. Kuna viti vingapi kwa jumla? Vingapi kwa jumla? Zimepangwa kwa inaitwaje? Safu, safu uende hivi. Alafu nguzo uende hivi. Aya, safu ni zidisha na nguzo. Teremsha hii iwe 50, utapandisha hii iwe 70. Itakuwa ni 5 zidisha na 7, 35, alafu 0 mara 2. Kwa hivyo jibu itakuwa ni viti 3500. Leseni imeisha hapo, asanteni.